Naitwa Fortunatus Mhambe, ni kaimu mkurugenzi ukuzaji biashara katika Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Mwaka huu katika maonyesho yanayokuja ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam, Tantrade imejiandaa katika maeneo mbalimbali kama ilivyo ada. Lakini kwa mwaka huu sisi kama Tantrade tumeweza kwenda mbali zaidi ili kuja na vionjo ambavyo ni vipya, vionjo ambavyo mwanzoni havikuwepo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba maonyesho ya mwaka huu ambao ni 47 yanakuwa tofauti na maonyesho ambayo yameshafanyika kuanzia huko miaka ya nyuma. Moja kati ya maeneo ambayo yatakuwa ni ya kipekee na tofauti katika maonyesho ya mwaka huu ni kwa mara ya kwanza kuleta eneo ambalo tunaliita ni Expo Village ya Sabasaba. Na kijiji hichi cha Expo Village kulikuwa kuna sekta mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea kuonesha wadau wake wanafanya nini, lakini hata pia taasisi za serikali ambazo ni wadau wakubwa katika maeneo hayo zilikuwa zinafanya kitu gani. Katika eneo hilo tutakuwa na maeneo makubwa saba. Eneo la kwanza itakuwa ni maonesho ya upande wa madini ambayo kuanzia Wizara ya Madini, taasisi zake, sekta binafsi zitaweza kuonesha ile value chain nzima ya uchimbaji wa madini hadi uuzaji. Lakini pia tutakuwa tuna eneo la ujenzi ambao tumeliita construction and real estate. Katika eneo hili pia tutakuwa na kuanzia serikali kuu itakuwepo pale, taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi zitakuwa ziko pale. Wote watakuwa wakionyesha basi wanafanya kitu gani, lakini pia sekta binafsi ya upande wa ujenzi nayo itakuwa pale ikiwa ikiweza kuexhibit. Lakini eneo la tatu limeenda kwa upande wa oil and gas, ambapo kuna taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinasimamia masuala ya oil and gas, lakini pia tutakuwa tuna wadau wa sekta binafsi nao pia wataweza kuwepo pale katika ile Expo Village. Lakini ukiacha hilo, pia tutakuwa tuna banda la kilimo. Kwa mara ya kwanza tunatamani watu waje shuhudie jinsi banda la kilimo lilivyokuwa liko tofauti na wakati wa nyuma huko walivyokuwa wakionyesha katika banda lingine. Lakini ukiacha upande huo, kulikuwa kuna banda la kina mama na vijana, ambapo kina mama mbalimbali watakuwepo hapo, vijana watakuwepo hapo wakionyesha kazi zao mbalimbali, bidhaa zao mbalimbali na huduma zao mbalimbali wanazozitoa katika maeneo yao ambayo yako nje ya maeneo ya Sabasaba. Lakini ukiacha hilo, lakini pia tutakuwa tuna banda kwa ajili ya wasanii, michezo na waigizaji. Tunategemea kwa mara ya kwanza sasa kuna vilabu vikubwa vya mpira vitakuwa viko hapo uwanjani. Mazungumzo katika hatua za mwisho, tutakapokamilisha mazungumzo yetu basi tutasema ni vilabu vipi na vipi ambavyo vitakuwa hapo ni sehemu ya maonesho yanayokuja kupitia kule upande wa Expo Village. Lakini ukiacha hilo, pia tutakuwa tuna sehemu kama ya food gala, ambapo kuna watu mbalimbali ambao wanapishi, wanaandaa vyakula mbalimbali, basi kwa ajili ya kuonyesha tu basi kwa upande wa mahoteli wanaweza wakatoa huduma gani ambazo ni bora kabisa katika maonyesho ya safari hii. Lakini hiyo ni upande wa Expo Village. Ukiacha Expo Village, pia safari tumeongea na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Wametoa ahadi moja kubwa sana kwamba wataleta wanyama ambao watakuwa ni kivutio kikubwa, kwa tofauti kabisa na maonyesho ambayo yalikuwa yako huko nyuma, kwa sababu wameshaona kwamba wananchi wengi wanapenda kuja Sabasaba, mojawapo ni kwenda katika ile banda la maliasili na utalii, na kwa sababu kuna Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Tumefanya kupromoti watalii kutoka nje ya nchi, na sisi kama taasisi ya Tantrade na wenzetu wa Maliasili na Utalii tumesema tuangalie tunazidi kutumia ile Royal Tour kuhakikisha kwamba tuna promote utalii wa ndani. Sasa moja kati ya maeneo ambapo kuna Watanzania wengi wanaweza kuhudhuria kwa mara moja katika maonyesho haya makubwa kabisa ya Dar es Salaam. Kwa safari hii banda la utalii litakuwa ni banda ambalo lina mvuto wa kipekee kabisa. Lakini ukiacha hilo, pia ni participation kubwa ya wenzetu kutoka nje ya nchi. Hadi tunapozungumza sasa hivi, ndugu mtangazaji, tuna nchi karibia 14 zimeshaweza kuahidi kwamba zitashiriki katika maonyesho haya, wamesha confirm na wameshafanya malipo. Lakini target yetu ni kufika nchi 30. Kwa tunaendelea kuhamasisha kupitia balozi zetu mbalimbali ili kuhakikisha basi mwisho wa siku nchi nyingi zaidi zinaweza kushiriki katika maonyesho haya makubwa kabisa kufanyika ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Lakini ndugu mtangazaji, pia ningependa kuongelea eneo moja ambalo nadhani kwa mwaka huu litakuwa limeboreshwa sana. Ni jinsi ya kupata nafasi za kuingia kama waoneshaji, lakini pia kwa wale watembeleaji. Tunajua mfumo wa TEHAMA umekuwa na nafasi kubwa sana katika kuboresha mambo mbalimbali. Sisi kama Tantrade, kama mamlaka ambayo inahusika na biashara, tumeweza kudigitize mambo mengi. Hata unapokuwa unataka kupata eneo lako la kufanyia uoneshaji humu ndani, ingia katika website ya Tantrade, kuna taarifa zote. Ukishabofya itakupeleka katika eneo ambalo unaweza kuchagua eneo la kuoneshea, na hapo unaweza kutengeneza control number kwa ajili ya kulipa bila kulazimika kufika katika viwanja hivi vya Mwalimu Julius Nyerere hapa Kilwa Road Sabasaba. Lakini mwisho kabisa, naomba nizungumze kipekee kabisa. Kwa mara nyingine tena tumeweza kupata taasisi nyingi sana za serikali, wizara nyingi sana za serikali kuja kukaa pamoja katika kile ambacho tunaita business clinic, ambapo wafanya biashara mbalimbali ambao watakuwa na mahitaji yao na changamoto wameshindwa kuzipatia suluhisho. Hiki ni kipindi kizuri sana. Unaweza ukaja pale ukakutana na watu wa TIC, ukakutana na watu wa TBS, ukakutana na watu wa BRELA, ukakutana na watu wa migration, watu wote katika dirisha moja. Ukakuta una kero yako kwa muda mrefu, lakini ikapata utatuzi ndani ya muda mchache sana. Lakini pia tunahamasisha wananchi mbalimbali. Kuna huduma za NIDA, kuna huduma za RITA, kuna huduma za NHIF, huduma za migration. Wasiache kutumia nafasi hii adhimu kabisa kwa ajili ya kupata suluhu ya kuendelea kwenda katika hizo taasisi ambao kuna mambo ambayo yanarudisha nyuma. Kwa kifupi, kwa kuanzia, labda hayo ndio ambayo ningeweza kuyasema. Karibuni sana katika maonyesho ya 47 ya kimataifa ya Dar es Salaam.
Okay. Kulikuwa na swala la viingilio ambalo mara nyingi watembeleaji walikuwa wakisema kwamba gharama zake ni kubwa na wakiomba lijaribu kufanyiwa mapitio. Hili kwa mwaka huu mnawaahidi nini?
Ni kweli kumekuwa kuna hilo swala la viingilio, watu walikuwa wakilihoji kwa muda mrefu. Sisi kama mamlaka tulichokifanya, tumejaribu kuongea na bodi yetu ya kurugenzi na management, na moja kati ya hatua ambayo tumezifanya, kwa sababu hivi viingilio ni vya toka mwaka 2011 havijafanywa revision hadi leo. Kwa hiyo tulishauri bodi, badala ya kufanya revision kwa ajili ya kuongeza, ni bora viingilio vikabaki kama vilivyo sasa hivi, ili basi kuhakikisha kwamba basi wananchi wengi wanaweza kushiriki katika maonyesho haya na kuangalia fursa mbalimbali ambazo ziko ndani ya uwanja wetu.
Na kuhusiana na swala la gharama za watu kupangisha mabanda ndani ya viwanja vya maonyesho lenyewe likoje?
Ndugu mtangazaji, katika hilo TANTRADE tumeendelea kufanya vizuri zaidi, na kuna baadhi ya vikundi ambavyo ni vya walemavu, vya kina mama, ambao tumeona sawa wana products nzuri, wana services nzuri, lakini mwisho wa siku wanakosa nafasi ya kuexhibit kwa sababu tu hawana fedha. Kwa kuna mabanda ambayo sisi kama taasisi tumejaribu kuwawezesha wenzetu Ajili ya kuhakikisha kwamba nao wanakuwa sehemu ya kuonesha hizo bidhaa zao na huduma zao. Lakini pia tumekuwa tukijaribu kuangalia baadhi ya watu ambao labda wamekuwa na zile gharama ambazo ni halisi zinawasumbua. Kwa tukiongea na mwisho wa siku tunachohitaji kila Mtanzania aweze kupata nafasi ya kuonyesha ndani ya uwanja wetu.
Tathmini yako ya maonyesho tangu baada ya ugonjwa wa uviko 19 na hii ambayo tayari na haya ambayo tayari mmeanza kuyaandaa, mnaona kutakuwa na improvement kiasi gani kuanzia katika upande wa washiriki?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo tulipata sisi kama taasisi ni kulipuka kwa ugonjwa wa uviko 19. Kwa kweli ulikuwa shahidi mwaka 2020 maonyesho yalifanyika katika mazingira magumu sana, lakini mambo yamekuwa yakiendelea vizuri baada ya mwaka jana ambapo nchi nyingi ziliondolewa lockdown kwa wakaweza kushiriki, lakini mwaka huu tunaamini ushiriki utakuwa mkubwa zaidi baada ya Shirika la Afya Duniani kutangaza kwamba ugonjwa wa uviko sio janga tena hapa duniani.
Okay.
Hizo nchi labda angezitaja nchi 14 ambazo zimesha nani kushiriki baadhi.
Baadhi ya nchi 14 ambazo zisha confirm kulipia.
Naweza nikasoma?
Yeah.
Sawa.
Nchi 14 ambazo zimeshathibitisha kushiriki katika maonyesho haya ambazo zina jumla ya kampuni 114 ni kama zifuatazo. Kwanza ni China, ya pili ni Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu UAE, tuna Uturuki, tuna Kenya, tuna Ghana, tuna India, tuna Singapore, tuna Syria, tuna Iran, tuna Indonesia, tuna Rwanda, tuna Algeria, tuna Pakistani na tuna wito umetoka kutoka Bangladesh, nao wanapenda kuwa sehemu ya maonyesho yetu kwa mwaka huu.
Is it for the first time?
Bangladesh.